Kwa hiyo malezi ya mtoto na matunzo ya mtoto ni vitu viwili tofauti. Sasa ukizungumzia malezi, unapozungumzia malezi unazungumzia na mzazi kujihusisha na mchakato wa kutengeneza misingi na miongozo ya mtoto atakavyokuwa kuanzia sasa na baadaye. Sijui kama tumeelewana vizuri.
Mhm.
Unatengeneza unajihusisha moja kwa moja kwanza kutengeneza misingi na miongozo ambayo mtoto huyu unataka awe nayo katika kuishi kwake kuanzia sasa hivi na baadaye. Na ndio maana tunasema sasa hapa tunasema unapozungumzia malezi unadili na tabia ya mtoto.
Jukumu la nani? Kwa wazazi wawili
Jukumu tunazungumzia wazazi, japokuwa kwenye jamii yetu Comrade Lucas, iko dhana hasa sisi wanaume tunasema malezi ni ya wakina mama.
Mm.
Unaniambia mimi habari ya kwa sababu hawajui malezi ni kitu gani.
Mm.
Wao wanadhani malezi ni ile mtoto anataka kujisaidia lazima afanye hivi, anaweza fanya hivi, aoshwe, si aambiwe nenda shule ampele, wanadhani ndio hiyo. Lakini ukisema malezi unadili na tabia ya mtoto. Kwa hiyo hata nilipokuwa nazungumza na wale wazazi waliofika walianza kushangaa. Mwingine akasema mimi sikuwahi kujua kama kuna tofauti kati ya malezi ya watoto na matunzo ya watoto. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Mhm.
Ndio.
Umezungumza hapa kuhusiana na misingi na miongozo ya mtoto huyu mzazi au mlezi anatakiwa aiweke kwa ajili ya muda ule na baadaye.
Aiwekeze. Sawa sawa.
Mhm. Ni tabia gani ambazo wewe uliziona wakati unafanya tathmini au wakati unafanya ushauri kwa makundi mbalimbali ukaona ni hatarishi sana kwenye eneo la malezi la watoto?
na visa ambavyo umekuwa unavipokea mara kwa mara.
Yes.
Aha, vizuri sana, vizuri sana. Kwanza tunasema role model wa kwanza wa mtoto, kwa maana ya mtu wa mfano wa kwanza kabisa wa mtoto ni wazazi wake.
Mm.
Wazazi wake.
Mm.
Tunasema mzazi ni kama manufacturer, yani ni kama mtengenezaji, yani kama ni kiwanda alafu ndo anafanya huo uzalishaji wa hilo zao la mtoto.
Yeah. Mm.
Na nataka kukupa ushahidi mkubwa na uthibitisho mkubwa kwamba asilimia kubwa ya tulivyo sisi leo ni matokeo ya uwekezaji uliowekezwa na wazazi wetu ama walezi wetu huko nyuma.
Okay.
Hujawahi kuona mtu anasema huyu kama babake kabisa, na tabia kama za babake, amefuata kule kule.
Mm. Mm. Amefuata kule kule.
Of course kitaalamu iko hiyo ambayo inasema tabia huwa zinahusishwa pia kwenye issue ya kibiolojia, tunaita gene adaption, yani ile kurithi katika gene zile za kibiolojia.
Mm.
Kwa hiyo kwenye swali lako sasa hilo kwamba ni tabia gani ambazo pengine niliziona na nikaona sasa kwamba hapa imekuwa ni hatari.
Yeah.
Viko vitu vingi sana, viko vitu vingi na visa vingi ambavyo nimekuwa nikiripotiwa na hata na wazazi nimekuwa nakutana nao ni watoto kuanza kutoka kwenye misingi ambayo wazazi wanadhani kwamba wanatakiwa wawepo. Unakuta mtoto amekuwa mvuta bangi, mtoto amekuwa na addiction fulani, urabu ule tunasema kwamba mbona huyu hakuwa hivi, mbona sasa hivi yuko hivi.
Mm. Mm.
Unakuta mtoto sasa ndo anampanda kichwani mzazi wake, anamjibu vibaya, anaweza hata akamtishia maisha. Unakuta mtoto anataka kujiua, unakuta mtoto anafanya vitu vile visa ambavyo kiukweli viko nje na maadili ya kijamii, lakini ya kifamilia, kijamii na hata kitaifa.
Mm.
Kwa hiyo nimekutana nayo sana. Sasa unajua mara nyingi sana sisi Afrika na nchi hasa zinazoendelea hizi tunashughulikaga sana na matokeo ya tatizo, ila huwa tushughuliki na mizizi inayoweza kusababisha tatizo.
Mm. Chanzo.
Kwa ziko sababu nyingi, na pengine kwa faida yako Lucas na Mariam na watazamaji wanaotutizama, ni wakumbushe wazazi au niwafahamishe wazazi aina nne za malezi ambazo wewe unaweza ukajitathmini kwamba upo kwenye aina gani ya malezi, na pia comrade hapa.
Yeah.
Mimi nataka kabla hujafika huko kwenye hizo aina za malezi, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio. Naam.
Umesema hapa kwamba mara zote wazazi, kwa maana baba na mama, wale ndio wanakuwa wa mfano wa kwanza kabisa kwa mtoto.
Ndio. Watu wa mfano. Ndio.
Lakini unakuta inatokea kwenye familia yenye watoto 10, watoto wote wanafata ule mfano wa wazazi wao, kwamba wanakwenda namna ambavyo wazazi wanataka, lakini anatokea huyu Mmoja ambao watu wanaulizana huyu anatoka wapi, huyu inakuwaje kwenye hii familia?
Moja.
Watu wanajiuliza hawapati majibu. Nini huwa kinatokea hapo?
Mtoto anapokuwa anazaliwa huwa kuna mchakato ambao unaanzia kichwani, kwa maana ya mkao wake wa akili unazidi unakuwa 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 unakuwa. Sasa tunasema kitaalamu, mtoto anapofikia hatua ya kuweza kukiona kitu, kukisikia, kukisema na kukitafsiri, anaweza akishafikia ile level ya kuwa na tafsiri kitu, kwa sababu anayetafsiri anataka kujua positive na negative. Sasa unaweza ukaona kuna watoto ambao wanaweza wakawa wametoka katika mtiririko mzuri kabisa, lakini anafika katika level fulani ni kama tunasema anakengeuka, ama anaweza akakengeuka kwenye positive ama akakengeuka kwenye negative. Sasa tunasema hiyo ni athari ya mtoto kuwa na uwezo wa kutafsiri na kuwa na maamuzi. Kwa hiyo mwingine anaweza akasema hapana, tunavyolelewa hivi sivyo, mimi naamua kuchagua njia yangu, kwa sababu anao uhuru, lakini pia amekuwa na ile ukomavu wa kuyaona mambo na kuyaweka katika picha na kuyatafsiri. Kwa hiyo hata unaposema Mariam, si wote huwa wanatofautiana katika namna chanya au hasi. Kuna wengine anaamua kuachana na mlengo ama itikadi ya kifamilia na watu wengine kwa sababu anaona ilikuwa haina tija au ilikuwa haiko vizuri, ilikuwa haina namna ambayo ingeweza kumfikisha kwenye kule anakodhani anaweza kwenda. Kwa hiyo anaamua kuchagua njia yake. Na kuna mwingine anaona kwa nini sisi bwana tuko hivi tu, yani sisi kwa nini bwana mambo ya Mungu tu, mambo ya Mungu tu, kwa nini mimi sichague huku na kwenyewe nikaone. Kwa hiyo sema huyu mbona kama kafanya hivyo. Sasa pia viko vyanzo vingi ambavyo vinaweza vikamfanya mtu aende, lakini cha kwanza ni ile kwamba uwezo wa ukomavu wa mkao wake wa akili katika kuyaona mambo na kuyapa tafsiri. Sasa tuje kwenye hizi aina za malezi ya watoto kwa haraka. Ziko aina nne. Watafiti wamekaa wakatafiti wakaja na hitimisho la kusema ziko aina nne za malezi ya watoto. Aina ya kwanza inaitwa authoritarian parenting style. Kwa Kiswahili wanasema ni aina ya malezi ya mabavu. Sasa utaanza kujitafuta huko kwenye kulea aina gani. Hii authoritarian parenting style ni ile ambayo hapa mzazi ana full control ya mtoto. Yaani hizi familia zinazolea watu kwa namna hiyo, unakuta familia ina sheria na kanuni na taratibu kupita uwezo hata na umri wa mtoto. Hujawahi kuona hiyo familia? Ziko nyingi sana.
Yeah, zipo, yeah.
Unakuta mzazi ndo mwenye full control, akisema saa 2 muwe ndani, it's saa 2. Yaani mtu yote anayekuwa nje ya hiyo saa 2 lazima atakutana na changamoto. Sasa tunasema kwenye hii aina ya malezi ya namna hii, tunasema mtoto huwa anakuwa na majeraha kuanzia anapokuwa mpaka anapokuja kuwa mtu mzima. Na hayo majeraha huwa yanaweza kusababisha mtoto kutokujipenda mwenyewe, yani anakuwa hajipendi mwenyewe. Sasa asipojipenda mwenyewe, maana yake pia hawezi kupenda na wengine pia. Ndio hao unakuta, hujawahi kuona hata shuleni kuna mtoto ninyi mnasoma, lakini yeye ni mtu ambaye anajipersonalize, yani yuko kivyake vyake. Hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Yani yuko kivyake vyake. Yale malezi aliyolelewa pale, yale ya mabavu yale, hakuna kutoka nje kwenda kucheza na marafiki, hakuna kufanya hivi, nisione mtu amebisha hodi hapa, mkimaliza fanya homework, ingieni kulala, hatoki.
Kulala.
Kwa ile anakuwa nayo, anakwenda mpaka shuleni, ana hiyo hali. Watu wanashangaa huyu namna gani, lakini ukitrace back unakuta hiyo changamoto ipo. Aina ya pili,
Athari zake kwenye hii.
athari zake kama nilivyosema, ya kwanza unamtengeneza mtoto kujireject mwenyewe, yani kujikataa mwenyewe, anakuwa yani amejikataa, hawezi kusocialize na watu wengine. Na unafahamu madhara ya kutokusocialize na watu, yani kujijumuisha na wengine, maana yake kwamba hata likikupata jambo unaamua kujitengenezea kadunia kako mwenyewe, unafikiria mwenyewe, unatafakari mwenyewe, unaamua mwenyewe, unatenda mwenyewe.
Yeah.
Sasa madhara yake ni kwamba unaweza ukatenda vizuri ama ukatenda vibaya. Kwa hiyo
Kwenye eneo hilo
ndio.
kumekuwepo na matukio mengi sana ya vijana wa kiume kulawitiwa.
Ndio.
Inaweza ikawa, nazungumzia kwenye eneo ambayo umezungumza kwamba inawezekana umetendewa kitu kibaya we mtoto hausemi.
Ndio.
Nadhani ndio athari zake zipo.
Athari zake hizo pia.
Kwa kuna watoto ambao wamefanyiwa vitendo kama hivyo na wakakaa kimya, wamekuja kugunduliwa na wazazi baadaye sana. Athari yake ni nini?
Kwanza kwa nini wanakaa kimya? Tuanzie hapo. Wanakaa kimya kwa sababu Kwa mfano huyu amelelewa katika namna hiyo kama nilivyokuwa naisema ile ya kimabavu, ni sheria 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 sheria. Anajua baba ni mtu wa sheria, baba ni mtu wa makaripio, baba ni mtu wa kusema hivi, baba ni mtu wa kuhoji. Sasa anapotokea amefanyiwa hicho kitendo, anawaza kwamba nitaanzaje kuambia baba au mama, wakati kabisa hapa najua hapa nitaulizwa ilikuwa kuwaje, ulitokaje? Kwa sababu anaweza kawa alitoka katika namna ya kutoka akakutana na hicho kisa, lakini anarudije na ujasiri wa kuambia wazazi kama nimefanywa hivi, wakati conscience yake kichwani ni kwamba yani kuna tahadhari fulani alishapewa, kwa hiyo anaishi na tahadhari. Sasa ile tahadhari kuikiuka ni kama vile kwenye bustani ya Eden pale Adamu alivyokwenda tofauti, alikuwa ameshapewa tahadhari, angalizo. Sasa unaanza, ndio maana Adamu alivyofanya kile kitendo hakwenda kumwambia Mungu nimefanya hivi, kwa sababu Mungu alishampa angalizo tayari, akaamua kwenda kujificha. Kwa na hawa watoto wako namna hiyo wanajificha kwa sababu wanahofia kwamba wakisema itakuwaje, baba atachukua uamuzi gani, kwa sababu baba ni mtu wa miongozo, yani hata anaweza akasema nitakuua. Sasa ile kutukuua anaisema kwa maneno, lakini kwa sababu ya yule mfumo ule, sasa huyu kweli baba siku moja anaweza akaniua nikimwambia jambo kama hili. Ndio maana hata watoto wengine wa kike, mabinti wakishafikia kwenye hatua fulani, akipata hata ujauzito katika namna hiyo ambayo sio ya mtiririko unaotakikana, anaamua kunyamaza. Akinyamaza anaamua ama anyamaze atoke nyumbani aende mahali fulani, au anyamaze afikirie namna ya kuepusha hiyo balaa kwa mzazi isijulikane. Kwa hiyo ndio mwingine anasema nifanye nini hapa bana, ama nijiue, ama nitoe mimba, au nitoroke nyumbani. Anakuwa na option tatu kwa sababu ya tuseme huo uringo uliowekwa wa mahusiano na mawasiliano ya wazazi na watoto.
Naam.
Aina ya pili nitakwenda.
Yeah, twende twende.
Aina ya pili inaitwa permissive kind of parenting. Yani permissive limetokana na neno permission kwa Kiingereza, lakini linasema lina tafsiri ya ruhusa. Sasa tunasema katika aina hii ya malezi ya watoto ambayo ni permissive, ni aina ambayo wazazi wanatoa freedom, wanatoa uhuru kwa wazazi, kwa watoto kupitiliza.
Kwa watoto.
Yaani kwamba kuna uhuru kupitiliza. Hapa ndipo wanazaliwagwa wale watoto Mariam wanaitwa watoto deko, kwa sababu mtoto ndiye, yani ana uhuru wa kufanya chochote kile. Ana uhuru wa kusema baba, sisi hatutaki kula kitu fulani leo, sisi tunataka kitu fulani. Yani the freedom is, there is too much freedom pale. Umeshanifahamu? Na hapa wazazi wanakuaga hawana muda na watoto. Yaani hawana muda na watoto, ndio maana unakuta ile freedom inakuwepo kubwa sana. Yaani yeye mzazi, mnataka nini? Weekend mnataka kitu gani? Anafanya provision, alafu hana habari nao. Kwa hiyo hata wakienda kule, mlienda picnic? Yes, tulienda baba. Dadi, wiki ijayo tunataka kufanya kitu fulani. Uhuru ni mkubwa kupita maelezo. Umeshanifahamu? Sasa pale athari zake ndo hizo kwamba mtoto kwanza mzazi anakuwa hawezi kufuatilia nyendo za mtoto. Mtoto amekwenda, amekutana na nani, amelishwa vitu gani, kwa maana ya taarifa, maarifa, hajui kwa sababu yeye kazi yake anajua provision, mama, watoto wanalia, wapeni chakula. Yaani ndo hapa tunakutaga mtoto kwamba mtoto unaweza kaenda naye kwenye mgahawa, anasema nataka kula chips. Alafu chips zikija anasema mimi sitaki kula chips. Na umeshaagiza na umelipia. Anasema nataka kula kitu fulani. Kwa hiyo unakuta kwa sababu ya ule uhuru unasema mpeni huyo jamani mtoto hivyo ndio inaitwa sasa mtoto wa mama huyu, mtoto wa baba huyu, yani kwamba wana uhuru wa kupitiliza. Aina ya tatu inaitwa rejecting parenting.
Kabla ya aina ya tatu, umesema athari haina faida hata kidogo.
Ile faida yake ni kwamba mtoto ana faida yake, mtoto ana uhuru wa kumwambia baba chochote. Yaani kwamba alichonacho mtoto anafunguka. Unaona katika ile aina ya kwanza mtoto anatengenezewa wigo ambao wakati mwingine anaweza asiseme. Hapa mtoto ana uhuru wa kumwambia baba chochote. Yaani elewa maana chochote. Kuna aina fulani ya malezi ambayo mtoto hasemi kila kitu kwa sababu kuna vingine sio vya kumwambia mzazi.
Yes.
Lakini hapa mtoto anamwambia kila kitu. Anaweza hata kumwambia baba, mimi nataka nioe. Hata katika umri ambao yani anaona kabisa kwamba huu hauna nini. Kwa hiyo uhuru wake, faida yake ni hiyo kwamba mtoto anakuwa na wigo wa kusema chochote kwa baba. Sasa inakuwa ni jukumu la baba au mama kuchuja hichi alichokisema nikifanye vipi au nimsaidie vipi. Uhuru wake ndio uko namna hiyo. Hii ya tatu nasema rejecting style. Yani kureject mtu ni kumkataa. Kuna wazazi ambao wamewakataa watoto. They don't have time with the kids. Yani wao hawana muda na watoto. Yani wewe ufanye nini utajijua mwenyewe huko. Si kama tunaelewana.
Ile ni mbaya sana, kwa sababu ukimkataa mtoto maanake kwanza pia unatengeneza barrier, unatengeneza kizuizi cha kumfanya akupate. Tunasema kwenye hii aina ya malezi ina kitu tunachoita unatengeneza tunaita long distance ya communication value, communication and cooperation value, yaani kwamba unatengeneza umbali wa mahusiano na mawasiliano kati ya baba na mtoto, kwa sababu wakati anakutafuta mzazi haupo, si kama tunaelewana? Ndio hiyo unakuta baba anatoka asubuhi anarudi usiku. Sasa na kwenye hii rejecting tumesema wazazi wanakuwa hawana muda na watoto, inasababishwa na vitu vingi. Kwa mfano, wakati fulani Dar es Salaam, wakati tunakaa kule, watoto wa shule za msingi na shule za sekondari, wakati ule sakata la foleni lilikuwa kubwa, walikuwa hawawezi kuonana. Kwa hiyo kumreject mtu sio kwamba unamreject kwa sababu amekukosea, kuna kumreject kwa sababu ya majukumu. Yaani kwamba yale majukumu yalikuwa nawafanya wao wajikute wako kwenye hiyo aina ya malezi kwamba wamewareject watoto. Hawawezi kuonana. Anaamka alfajiri ya saa 10, anarudi saa 4, saa 5. Kwa hiyo inabidi wazazi, watoto walikuwa wanafanya hivi, wanachukua kalamu na karatasi, anaandika ujumbe, anaweka mezani. Baba akifika anasoma, oh, amesema mwalimu kesho kuna kikao. Okay. Anakaa, lakini hawezi kucommunicate naye kwa sababu mtoto ameshalala. Na yeye mzazi anajibu pale pale. Sasa wale ambao kidogo walikuwa na uwezo wakaamua kununua simu. Bana, anything nipigie simu, kama sijafika nipigie simu. Angalau kidogo walitengeneza kidogo ka ukaribu na watoto. Kwanza unakuta kwamba kuna wakati mtoto anamhitaji mzazi lakini mzazi hayupo. Au kwa mfano unaona haya, yani unajua kuna vitu vingi na nitakwambia kwa nini maadili yanaharibika au kwa nini vyanzo viashiria vya maadili kuharibika. Unakuta kwa mfano ni dereva wa marori anakwenda zake Kampala, anakwenda Rwanda, ndio wale ambao unakuta anampigia simu mama anamwambia niko barabara fulani, jiandae kabisa hapo junia la mkana la viazi na vishushia hapo. Hawezi kuonana na mtoto wake. Kwa hiyo mama unakuta ndio tunasema inatengeneza.